Siku ya jana WIZKID all the way kutokea huko nchini Nigeria, wengine wanamuita Big Wizzy na majina mengine kadha wa kadha, amemaliza show zake tatu pale O2 Arena London. So ameachana na London, anaenda sehemu nyingine pia kukiwasha. Siku ya jana ilikuwa ni show yake ya tatu, lakini ilikuwepo day 1, day 2, jana ilikuwa ni day 3 na alijaza. Nilihisi pengine siku ya tatu watu wanaweza kuingia kwa uchache, ila hali haikuwa hivyo. Nikashangaa mafuriko ya watu ni yale yale. So nikabaki mdomo wazi. Nikasema hebu ngoja nitumie muda mwingi na mrefu kweli kweli kutazama show yake hiyo ya jana. Nimeitazama kwa muda mrefu ukilinganisha na show zake nyingine. Nimeitazama kwa zaidi ya masaa mawili. Uzuri ilikuwa live YouTube. Nimeitazama kwa zaidi ya masaa mawili na nimejifunza mambo mengi sana. Lakini mbali na kujifunza, nimegundua mambo mengi sana sana tena sana. Ebana, unajua tunawalaumu wasanii wetu kutokea hapa East Africa bure kwa kutojaza ukumbi huo mkubwa huko London. Anazungumzia O2 Arena. Tunawalaumu bure tu. Wanapambana sana. Wenzetu kuna kitu kimewarahisishia kujaza kumbi zote duniani, kumbi zote kubwa duniani za burudani. Kuna kitu kimoja kimewarahisishia sana, ukiachilia mbali kutoa ngoma ambazo zinafanya vizuri kimataifa zaidi, lakini kuna kitu kimewarahisishia sana. Mnataka kujua hicho kitu jamani? Bila kupepesa macho, kitu ambacho kimewarahisishia wasanii hao kutokea huko nchini Nigeria kujaza, naomba tudili na O2 Arena, kozi wengi wa Nigeria, wasanii kutoka nchini Nigeria wamejaza O2 Arena. Msanii kama Davido alishawahi kujaza before na mwaka 2022 nadhani itakuwa mwezi March anaenda kujaza tena, lakini pia Burna Boy ashafanya hivyo, WIZKID ashafanya hivyo kabla na amefanya hivyo tena. Sasa watu wanajiuliza kwa nini wanajaza kila siku, wanajaza, wakienda wanajaza, wakienda wanajaza. Jamani, kitu kinachowasaidia sana wasanii kutokea huko nchini Nigeria ni wingi wa Wanigeria pale London, Uingereza. Sijui kama tumeelewana vizuri, ni wingi wa Wanigeria pale London ndio kitu ambacho kinawasaidia sana wasanii kutokea huko nchini Nigeria kujaza O2 Arena. Ngoja nikupe mfano hai. Siku ya jana unajua nimeshtuka kweli kweli baada ya kuona WIZKID akiimba ngoma zake za kitambo sana. Narudia tena, alikuwa anaimba ngoma zake za kitambo sana na nikashangaa mashabiki wote wanaimba naye. Inamaanisha kama kuna wachache ambao ni wa pale Uingereza walikuwa wazifahamu hizo ngoma, ila walifunikwa na mashabiki wengi ambao walikuwa wanazifahamu hizo ngoma. Na hizo ngoma watu pekee ambao wanaweza kuzijua ni watu wa Nigeria au magharibi mwa bara la Afrika. Hata nyie wana East Africa wengine hamzijui. Ngoma kama Don Dul, nikashangaa mashabiki wanaimba naye mwanzo mpaka mwisho. Nikashtuka nikaona hawa sio Waingereza hawa, wengi kumbe ni wa Nigeria. Kwa hiyo wengi ambao wameingia mule ndani jamani ni wa Nigeria, huwezi amini. Nitakupa mfano hai hapa. Wengi ambao walikuwa wameingia mule ndani ni wa Nigeria. Hebu sikiliza kwa ufupi sana alafu nije.
Them say them go throw me punch, but I swear them no reach. If you cross my lane, oh, eh. All your man shall fall that day. We are yours.
Oh, you're back to the matter.
Your face, I can go to space.
Girl, come on, girl. Corner. Wait, does she have a banner? Oh, place down hammer.
Oh, price down hammer. We wearing a Prada.
Unaweza kusikiliza hapo. So alikuwa anaimba naye mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ngoma imetoka miaka mingi sana huko nyuma. Ni ngoma ambayo watu wengi ambao walikuwa wanaifahamu ni wa Nigeria. Nadhani kitu ambacho kinawasaidia sana wa Nigeria ni kuwa na ile yenyewe mnaita multiple citizenship au dual citizenship, uraia wa nchi zaidi ya moja. Nadhani ndio kitu ambacho kinawasaidia sana ndugu zetu wa huko nchini Nigeria. Pale UK wako wengi kweli kweli. Jaribu kuangalia population ya wa Nigeria pale UK, kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2011 wanadai kwamba wako zaidi ya 201,184. Lakini ukijaribu kuangalia kwa takwimu zilizokusanywa na ONS, hawa ni the Office for National Statistics huko UK, wanatuambia kwamba wako zaidi ya 215,000, wako zaidi. Alafu shida sio hiyo population, shida ni kwamba wengi wao wako sehemu moja, nayo ni London. Yani kwa UK wengi wao wako London. Jaribu kuangalia Wingi wa Wanigeria huko UK, wengi wao wako London. Unaweza ukasoma hapa usije ukasema na kuingiza mkenge. Wanakuambia kwamba the UK's largest concentration of Nigerians is found in the capital city, na capital city yenyewe ni London. Sijui mnanielewa vizuri, msije mkasema na waingiza mkenge, na source ni trusted, ni Wikipedia. So mnaweza mkaona jamani, wingi wa Nigeria huko UK uko sehemu moja, nayo ni London, na ukumbi huo wa O2 Arena unapatikana London. Sijui mnanielewa vizuri. Ndio maana unaona wa Nigeria wengi ndio wameingia humo ndani. Mimi jana nilikuwa nashangaa sana. Nilihisi pengine ngoma ambazo zitamsha vibe, pengine WIZKID akipiga Essence ndo watu watamsha nayo, cause nilijua pengine watu wengi ambao wako humo ndani ni Waingereza na wa Nigeria wachache wale diaspora, kumbe wa Nigeria ndio wengi. Kashangaa WIZKID anaimba ngoma kama Don't Dull, alafu watu wanaimba naye mwanzo mpaka mwisho. Nikastuka nikaona wa Nigeria ndo wako wengi humu ndani. So jamani, tusiwalaumu sana wasanii wetu kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ukijaribu kuangalia population ya mfano, tuanze na Tanzania, population ya Watanzania ambao wako UK na wamegawanyika, sio tu pale London. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2001 huko UK wanatuambia kwamba wako 32 tu UK nzima. Jamani, UK nzima nadhani najua inaundwa na England, inaundwa na Wales, inaundwa sijui na Scotland, so unaweza kuona. So UK nzima eti wako 32. Namaanisha wakijigawanya gawanya unaweza kukuta London hata buku hawafiki. Sasa msanii aende kujaza O2 Arena alafu ategemee watu 500 ambao ni Watanzania, alafu ategemee na wengine Waingereza waingie kwa wingi zaidi. Ila wenzetu unaweza kukuta, maana ule ukumbi wa O2 Arena unajazwa na watu 20,000. Unaweza kukuta watu 15,000 au watu 18,000 ni wa Nigeria, cause wako zaidi ya 200,000. Alafu wengi wako pale London. Unaweza kukuta watu zaidi ya 18,000 ni wa Nigeria, alafu 2,000 tu ndo anaokota okota wale Waingereza wa pale, alafu maisha yanaenda. That's why unaona kila ngoma ambayo WIZKID alikuwa anaipiga pale inaamsha vibe. Kwa hiyo jamani, tusiwalaumu wasanii wetu bure. Ni wingi wa Wanigeria pale London. Sijui kama tunaelewana vizuri. Unajua sehemu kama mfano Marekani, wa Nigeria ni wengi lakini wamegawanyika gawanyika. Unaweza kukuta Texas wako kadhaa, hapa wako kadhaa, lakini huko UK tatizo ni kwamba London ndo wako wengi. So lazima mafuriko ya watu yawepo pale O2 Arena. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitatusaidia au kitawasaidia wasanii kutokea hapa East Africa either ni kuungana na wa Nigeria, kuungana kiaje, kuwashirikisha kwa wingi zaidi ili kuteka mashabiki wao, ili nasi pia tutakapoenda huko O2 Arena basi tukamate wa Nigeria wengi na tuokote watu wengine kutokea pale Uingereza. So either ni kuungana na Nigeria au kufanya ngoma ziwe kubwa zaidi hata ya ngoma zile ambazo kina Breezy walikuwa wanazifanya au kina Drake, ndio tutaweza kujaza O2 Arena kwa kuingiza wazungu wengi. Kitu kingine ambacho nadhani kimefanya wa Nigeria wengi wawepo pale London au huko UK au huko Uingereza ni kwa sababu kama unakumbuka Nigeria ilitawaliwa na Waingereza. Baada ya mkutano ule wa Berlin kufanyika, Mwingereza akaiwai Nigeria. Sasa unaona Nigeria wengi pia wako kule London. So tusipeleke lawama nyingi sana kwa wasanii wetu kutokea hapa Afrika Mashariki, wana safari ndefu sana. So Nigeria kuna kitu kingine cha ziada kinawafavor mbali na kutoa ngoma ambazo zinafanya vizuri kimataifa zaidi. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.